Na mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Kilosa, halmashauri ya wilaya, kwanza kutoa pole nyingi kwa mama mzazi, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito ambao umetutokea siku ya tarehe 17. Marehemu alikuwa ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa na tumefanya naye kazi kwa muda, sisi wengine tokea tumefika tumefanya naye kazi kama ambavyo tangia jana hadi leo unazungumzwa wasifu wa marehemu kwamba alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mcha Mungu, lakini ni mtu ambaye anadumisha mahusiano, na marehemu alikuwa na upendo mkubwa kwa wenzake. Leo hii kwa imani tunaambiwa kwamba anatusikia, lakini leo hii hatunaye tena duniani. Mama pole sana, familia poleni sana. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kumwombea sasa marehemu aende salama safari yake, lakini pia kujiombea na sisi siku na wakati utakapofika, Mungu atufanyie wepesi katika safari yetu. Bahati nzuri, kungekuwa na mmoja wetu ambaye ana siri ya Mwenyezi Mungu juu ya pazia ambalo ametuwekea, akatuibia siri hiyo, leo wote tusingalikaa ndani ya ukumbi huu. Kila mmoja angetafuta njia ya kukimbilia. Ameuliza swali zuri sana kiongozi wetu wa dini, wote tumekosa majibu. Hiyo ndiyo siri ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwahakikishie kwamba serikali iko kazini, vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini. Yoyote aliyehusika na ukatili huu, yoyote aliyehusika na udhalimu huu atakumbana na mkono wa sheria. Serikali yetu imelibeba jambo hili kwa nguvu ya hali ya juu. Nataka niwaambie mambo yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iwe ndani ya nchi hii, iwe nje ya nchi hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mkono wa dola utawakumba wahalifu waliohusika na jambo hili. Niwatie nguvu, niwatie nguvu. Mungu atawasimamia, Mungu atawaongoza wakati mkisafiri, na sisi tuko pamoja na
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.